Karibuni tuendelee na somo letu la phonetics, na leo tutaingia sehemu ya tatu, sehemu ambayo ni ya muhimu kabisa, sehemu ambayo inahusika na tones. Tones ni namna ya kuongea au ni namna ya sauti inavyopanda na kushuka. Hii topic ni ya muhimu sana kwa sababu Wachina wanavyokuwa wanaongea, unaweza ukasikia saa nyingine unahisi kama vile mtu ana hasira au saa nyingine unafikiri huyu vipi amepanic nini, lakini ni swala zima la tones, na wanasema kuwa Chinese is a tonation language, yani ni lugha ya tones, yani ya kupanda na kushuka, sauti yake inapanda na kushuka. Kwa hiyo ndio somo letu la leo la msingi. Kwa hiyo sasa katika somo hili tutajifunza aina za tones. Kimsingi zipo tones nne, yani ziko 4 tones katika Chinese. Kwa hiyo kuna tone ya kwanza, hii hapa, hii hapa tone ya kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona mchoro wetu hapa katika tone ya kwanza, unaona kuna huu mstari, yani uko level ni mrefu, level mwekundu, unaona. Kwa hiyo tunasema ni tone ya kwanza, yani kwa mfano hii a tunasema a a, yani inakuwa ndefu. Na katika hii toni ya kwanza katika pinyin tunapokuwa tunaweka alama, basi alama yake ni hii hapa kama kidoti, amini kistari kidogo kinakaa juu ya vowel, unaona. Kwa hiyo ina maana hii ni first tone, a a, kwa ndio toni ya kwanza. Toni yetu ya pili ni hii hapa, unaona, yaani unakuwa unatoka chini unapanda juu, unaona, a a. Kwa hiyo ni tone ya pili, second tone, a a a. Tunakwenda toni ya tatu, unaona toni ya tatu ni hii hapa, unaona inapanda mpaka kwenye nne kuu, unaona, ina maana unashuka kidogo alafu unapanda juu, a a. Hiyo ni toni namba tatu. Tunakwenda katika toni namba nne. Toni namba nne ni hii hapo, mstari unaona unatoka juu unashuka chini, a a. Hizi ndio toni za msingi. Ziko toni nne na tunaona toni ya tano ambayo tunasema ni neutral tone. Kwa hiyo tunaona kuna toni namba moja a, namba mbili a, namba tatu a, namba nne a, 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 a. Kwa hiyo hizi ndio toni za msingi. Ni muhimu sana kuzifahamu kwa sababu zina maana kubwa sana, na kama ukishindwa kuelewa tones au ukishindwa kutamka kwa tones, utakuta kunakuwa kuna communication barrier, yani lazima tu kuna sehemu hamtaelewana kabisa. Sasa tuone umuhimu wa tone. Kwa nini tunasema toni ni muhimu? Kwa mfano tuchukue neno letu hili ma. Unaona, sasa tujaribu kuangalia kwa syllable with the same tone, I mean with the same initial and final, but different tones have different meaning. Kwa hiyo tunaona kuwa tunaweza tukawa na syllable yetu. Unaona hii syllable kwa mfano ma ni syllable ambayo ina initial, tunasema same initial, initial yake ni sawasawa, final sawasawa. Characters ni tofauti. Sasa kumbuka characters hazihusiki katika matamshi. Sasa tones ndio itatupa maana. Sasa kwa mfano tunaanza sasa, tunakuwa na hii hapa ma, ma, ma ni mama. Unaona ma. Kwa hiyo unaona tunatumia toni namba moja. Chinese character yake ni hii hapo, lakini toni namba moja ma. Tunakuja ya pili, unaona hapo tunatumia second tone ma, ma. Sasa hii ma unaona ni kitu kingine kabisa, unaona ni mmea huu ma, ma ni second tone, lakini inapotumia tone namba tatu ma, ma, ma ni farasi, lakini toni namba nne ma, ma ni unaona nini, hii ni verb sasa, unaona sio nomino tena, ni verb ya kama kukemea au kuonya. Ma, ma.
Kwa hapo unaweza ukaona umuhimu wa tone, kuwa kama wewe usipoweza kutumia hizi tone, utakaposema tu ma, mtu atashindwa kuelewa umesema ma ya mama, ma ya mmea majani hayo, au ma ya farasi, au ma ya kitenzi cha kukemea au kuonya. Kwa hiyo hapo ndo unaweza ukaona umuhimu wa tone. Ma, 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 unamuita mama. Ma, ma, unamuita mama. Ma, ma, kitu kingine. Ma, unazungumzia wanyama sasa hapo. Ma ni action au kitenzi cha kukemea. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona umuhimu wa tone. Kwa hiyo sasa tujaribu kuona, tuzifanyie kidogo mazoezi hizi four tones. Tunaona hapa kuna vowel zetu, I mean kuna initial zetu, unaona, na initial ambazo zimekuwa combine na final na tones. Kwa hiyo tuanze kwa upande wa a, tuone sasa a tunapoweka tones inakuwaje. A, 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 A. Unaona? O, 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 O. E, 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 E. I, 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 I. U, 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 U. U, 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 U. Kwa hiyo hizo ndio four tones jinsi zinavyokwenda. Tuone mfano mwingine. Ehe. Bo, unaona tone namba 1. Bo, fo namba 2, mo namba 3, po namba 4, di namba 1, di namba 2, di 3, d. A, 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 A. Kwa hizo ndio tone. Tuone mfano, tupate mfano mwingine. Bai, mai, dai, tai. Unaona? Po, le, me, go. Aha. He, he, ge, dai. Pin, ni, mi, pin. Bu, ni, ha, dong, ha. Unaona? Kwa hiyo hizi ni toni, ni lazima uzifanyie mazoezi. Sasa tuone hii third tone, third tone something. Yaani hii third tone tutaona kidogo namna inavyoweza kubadilika kwa sababu yenyewe ni special kidogo. Kwa hiyo tunasema kuwa hii third tone inapofuatana na third tone, basi ile third tone ya mwanzo inabadilika inakuwa second tone, alafu ile I mean third tone ya pili inabakia vile vile. Yani tunasema when the third tone syllable appear in a row, the former is pronounced in the second tone. Example, ni hao is pronounced as ni hao. The third mark remain unchanged in writing. Kwa hiyo hapa ni kitu cha msingi cha kuzingatia katika hii third tone pindi zinapokuwa zimeungana au mimi zimefuatana katika neno moja. Utaona kuwa third tone ile ya kwanza ina change, inaenda kwenye second tone, alafu ile ya pili yake inabakia. Kwa mfano hapa tunaona hii ni hao, ni ikiwa na maana you inatumia third tone, ni, alafu utakutana na hao ambao ni good na yenyewe inatumia third tone. Kwa hiyo sasa hapa inakuwa ni hao, ni hao. Kwa hiyo ina maana ile ni imebadilika kutoka third tone kwenda kwenye second tone ambayo inakuwa inapanda juu. Unaona? Kwa hiyo wewe utakaposema, kwa mfano ukitumia neno jinsi kama lilivyo, ina maana itakiwa useme ni hao, ni hao. Kwa hiyo ni hao, ukisema ni hao, mtu anaweza kuelewa tu kwa kujua hii huyu alidhamiria kusema kitu fulani, lakini huko mbele inawezekana usieleweke kwa sababu inatakiwa hizi tones zibadilike ili zilete maana. Twende kwa mfano, Unaona ni letu hilo hen hao, nzuri sana. Hen hao ina maana haya ni maneno mawili ambayo yameungana kutengeneza neno moja au kutengeneza adjective, yani very much au very good. Unaona sasa, kwa hiyo ina maana hii hen hao inabadilika inakuwa hen hao, badala ya kusema hen hao inakuwa hen hao, hen hao. Nzuri sana. Kwa hiyo ina maana tungeacha vile vile katika originality yake, ina maana ingekuwa ni hen hao, ina maana ni third tone kwa third tone, lakini kwa kuwa zimekutana basi third tone ya kwanza inabadilika kwenda katika second tone, alafu third tone ya pili inabakia vile vile, ndio maana inakuwa hen hao, hen hao, hen hao. Neno la pili mfano ni shui guo, shui guo. Kwa hiyo hapa ni silabu mbili ambazo zote zinatumia third tone, kwa hiyo itabadilika hapo, itakuwa shui guo, shui guo. Kwa hiyo shui imebadilika katika tone namba 3 ikaenda kwenye tone ya pili, na silabu yetu ya pili ikabakia kwenye tone namba 3, shui guo, badala ya kusema shui guo, shui guo. Kwa hiyo kidogo sauti inakuwa inapendeza. Neno letu jingine ilo hapo unaona sema shou, shou biao, shou biao. Kwa hiyo itakuwa shou biao, shou biao. Neno jingine ni hapa itakiwa iwe sou i, sou i, yani inakuwa hadi ngumu, lakini utakapojifunza hizi tones change katika sauti ya tatu, na mimi katika tone namba 3 inakuwa soi soi, unaona. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Tuone mfano mwingine. Kwa mfano unaona hapo mei hao, mei, mei hao. Kwa hiyo itachange hapo itakuwa mei hao, unaona. Zao zao, inakuwa zao dian, zao dian, unaona. Kwa hapa inabidi change ya kwanza zao ibadilike kwenda kwenye second tone, zao dian, unaona. Haya, lao shu, lao shu inabidi ibadilike na yenyewe katika silabu ya kwanza, hii inakwenda kwenye second tone, lo lao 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 shu. Neno letu jingine ili hapo unaona nu nu, second tone, I mean third tone, nu zi, unaona. Kwa hiyo itabidi silabu ya kwanza ibadilike kwenda kwenye second tone, baada ya kusema nu inakuwa nu nu zi nu zi. Aha, kwa hiyo hiyo ni kitu ya muhimu sana. Kwa hiyo tena tuone aina nyingine ya tone ambayo sisi tunaweza tukaisema ni labda tone namba 5 ambayo ni neutral tone. Hii neutral tone ni tone ambayo unapoitamka, yani unapotamka hiyo silabu inakuwa ni weak, inakuwa ni dhaifu na pia inakuwa ni fupi bila kusisitiza au kusisitiza tone yake. Tunaweza kusema is a syllable pronounced weak and short, yani haina nguvu na inakuwa ni fupi without tone, yani bila tone hiyo ndo tunaita neutral syllable tone. Sasa kwa mfano hapa tunaweza tukaona katika upande wa family, unaweza unaona ukaona ba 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 inatumia ni third tone, unaona ba. Kwa hiyo anapokuwa baba inakuwa itakiwe ba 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 ba, lakini unasema baba baba, unaona. Haya, mama sasa, mama ni first tone, unaona, itakiwa useme ma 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 ma, lakini kwa hizi zinafuatana, kwa hiyo tunatumia neutral tone katika syllable ya mwisho ambapo inakuwa mama. Kwa hiyo ile ya mwisho unakuwa haina nguvu, inakuwa ya kawaida na inakuwa haitumii nguvu sana, unaona. Ye ye ye, hapa itakuwa ye ye, kwa hiyo inakuwa ye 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 ye, unaona. Nai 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 nai, unaona.
Jie, jie. No. Kwa hiyo jie ni ilitakiwa iwe jie, jie, kwa jie, jie. Oho, kwa hiyo tutaona hapo. Baba, baba. Kwa hiyo itakuwa iwe baba, na kwa baba. Mama, hizi zimefuatana zote namba moja. Kwa hiyo maana moja inabidi iwe neutral. Mama, mama. Yeye, yeye. Nai, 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 nai. Jie, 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 jie. Jie, jie. Unaona? Go, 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 go. Inabadilika inakuwa go, go. Go kwa ile ya mwisho inakuwa ni dhaifu. Go, go. D, D inakuwa D, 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 D. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa neutral tone. Mpaka hapo ndo tutakuwa tumefikia mwisho wa sehemu yetu ya kwanza ya tones. Kumbuka bado ile somo la tones linaendelea. Katika somo lijalo tutajifunza sasa sheria au tones rules, yani namna hizi tones zinavyobadilika, kwa ni ipi ikikutana na ipi inabadilika ili ilete sauti nzuri. Kwa hiyo mpaka hapo tumefikia mwisho. Basi utafanya homework yetu, na baada ya kumaliza kufanya homework yetu kwa kurekodi sauti za pini zetu hizo kama zilivyo, mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na baada ya kurekodi basi utatuma katika group letu la WhatsApp au utatuma katika namba yangu ya WhatsApp, alafu nitakujibu. Kwa heri, mpaka hapo ndo tumefika mwisho wa somo, na usikose somo lijalo. Zaijian.